Karibu sana mama, wala usiwe na wasiwasi, wewe rumbura tu maneno yako, sawa? Acha haya.
Asante mganga.
Haya, rumbura maneno yako yote.
Mimi mganga nimekuja hapa. Kuja kwa hapa mimi mganga na matatizo. Yaani matatizo yangu mimi hapa niko ndani ya ndoa, yani nina miaka chungu mzima sijapata mtoto. Sasa katika kupita pita kwangu huko nimezunguka we bwana mganga, nikasikia sifa zako bwana wewe. Nikasema ngoja tu na mimi niende huko huko kwa mganga huko, niende nikapate na mimi nataka mtoto, shida yangu hapa mtoto. Na ndio maana nikaja kwako, nataka unitibie mwili huu nipate mtoto, mume wangu anataka mtoto.
Da. Haya. Na mpapai wangu kirua taupataje maua? Papai wangu kirua taupataje maua? Ah, oh, acha. Sasa mama, chilolo changu kinaonesha kabisa kweli wewe una matatizo. Umeelewa vizuri? Wewe una matatizo. Tena ni matatizo makubwa sana. Wewe umefungwa. Na kifungo chako kimeenda kufungwa katika kaburi la mtoto mchanga. Umeelewa vizuri? Maana yake ni nini? Kwamba hutoweza tena kupata mtoto wala kushika ujauzito. Labda ije itokee miujiza ya Mwenyezi Mungu. Na miujiza ya Mwenyezi Mungu ilipatikana enzi miaka karibia 2000 iliyopita wakati anazaliwa Yesu. Sasa wewe hutoweza tena kupata ujauzito. Sasa ili tufungue matatizo yako na ili uweze kupata wewe mtoto, basi ni lazima ulale na shetani. Kwa sababu tumbo lako limeshikiliwa na shetani. Na hii ukitaka wewe uweze kupata mtoto, hautoweza kuja tena kupata mtoto. Labda iwe ije kuwa kama miujiza Mwenyezi Mungu toka kama alivyozaliwa Yesu. Umeelewa vizuri?
Yaani mimi nilale na shetani ndo nipate mtoto. Sasa huyo shetani huyo atakuja wapi na watakutana wapi? Huyo shetani na shetani mpaka mimi nipate mimba.
Shetani anayerumbura na wewe hapa. Shetani anayerumbura na wewe. Ili mradi matatizo yako yaende yakaishe yote, ni lazima. Umesinielewa vizuri?
Mimi mganga sijakuelewa. Kulumbula mimi na yeye shetani kulumbula, walumbule vipi yani?
Siungiliane na shetani ili mradi matatizo yako yaende yakaishe.
Yaani mimi nikutane na shetani. Shetani huyo nikikutana naye mimi ndo nipate mtoto.
Ndo maana yake.
Hapo sasa mganga sikiliza. Mimi sawa hilo swala nimelielewa. Sasa sikiliza, niende kule kwa mme wangu nikamwambie, bwana wewe, shetani na shetani wakutane mimi na mimi, ili mradi walumbule, sijui walumbule, mganga anasema walumbule ndio nipate mtoto, nikamwambie mme wangu. Kwa hiyo mme wangu akikubali tuje wote.
Sasa wewe unataka kupingana na shetani wewe? Au wewe unataka kupingana na mganga, si ndio? Sasa mume wako anaingiliana na vipi na haya maneno tunaulumbura mimi na wewe? Ha? Kama ungelitaka hivyo, si ungekuja na mume wako? Kwa hiyo unampinga mganga, si ndio?
Sasa mimi mganga si nimekuja kwanza mimi kupata ushauri wa kwako wewe mganga, kama ingewezekana mimi sijajua kama shetani na shetani wakutane mimi nipate mtoto. Sasa nikaongea na mme wangu kwa sababu mme wangu na mimi si ndio tunakutana mimi na mme wangu. Kwa hiyo nikamwambia mme wangu akikubali ndo tunakuja wote na mme wangu.
Kwa hiyo unanipinga, si ndio? Nakuuliza, unanipinga? Utakubali ukubali?
Mimi mganga mimi sikubali habari hiyo kama ya kulumbo eti kabla sijaenda kumwambia mme wangu nije ni nini mpaka nimwambie mme wangu.
Unaenda uende?
Mimi nataka niende kwa mme wangu.
Uende kwa mume wako kitu gani wakati mimi tumerongera mimi na wewe, sawa? Tumerumbura mimi na wewe, sawa? Wewe hapo una matatizo. Matatizo yako ili niyafungure ni lazima setani aingiliane na setani ili mradi ndo mpate mtoto. Sasa wewe unataka kwenda kumwambia mume wako, mume wako anasabiliana na nini? Sasa wewe kama nivyo si ungemuita mume wako, ungekuja na mume wako mpaka hapo. Ina maana wewe unanibisira mimi, si ndio?
Kumbe yale nilikuwa nayasikia yale ni ya ukweli.
Yapi hayo?
Mimi dada yangu hivyo hivyo amehangaika kwa waganga.
Hajapata nani, akaja kwako. Alivyokuja kwako akayaona aliyoyaona hayo, ndo akaja kuniambia bwana wewe kuna mganga huko sehemu fulani huko, huyo mganga yuko hivi hivi hivi. Mimi mwenyewe nimekuja hapa kuja kukuangalia wewe mganga au ndo wale wenye nani wale vinini wanaitaga sijui vinyankela eh? Wewe sio mganga. Wewe kama unataka eti mimi na wewe tulale pamoja nipate mtoto, wewe sio mganga. Wewe tapeli kwanza, wewe mganga malaya. Huwezi kunitubia mimi ujinga nini?
Hebu ngoja kwanza, unataka kwenda wapi sasa?
Mimi naenda nyumbani, masharti yako nimeshindwa. Ba?
Ngoja kwanza, utatoa utoi?
Kutoa nini? Wewe usinzingue, mimi mwenyewe nishazinguliwa huko na mume wangu anataka mtoto, usinzingue.
Nasema utatoa utoi
Nakwambiaje?
Mimi nimekuja hapa na nimepata sifa zako kubwa sana, nikaona bora nije huku, maana mimi huko vitu vimenizidia. Yaani hali yangu ni ngumu na kila nikipambana sielewi, sijui hata nifanyeje. Sifa zako mtaani ni kubwa sana, yaani nimesikia umetajirisha watu wengi kwenye hii dunia.
sana.
Sasa kuna rafiki yangu kanielekeza, kaniambia wewe unahangaika nini, unauzauza vitu havieleweki, ufanikiwi. Twende huku kwa huyo babu huyo ametajirisha akina Mo, kina Bill Gates, akina Dangote hawa. Twende huko bwana, matatizo yako akaisha. Kwa hiyo mimi nikaona nije. Sasa mimi nina shida huko, yani nauza maembe na kila kitu akifanikiwi. Kumbe wewe unaweza kufanikisha mtu.
Oh, mimi ni mtu mbadi, tena ni mtaalamu wa wataalamu. Ushaelewa vizuri?
Bwana itakuwa
Matajiri wote unawaona hapa duniani wamepitia kwangu.
akina Mo.
Ah, sio Mo tu, mpaka Azam, Bakhresa, wote wamepitia kwangu.
Bwana, mimi mwenyewe nimekuja nataka niwe tajiri, maana mimi nimeshachoka mtaani.
Diamond Platnumz unamfahamu? Utajiri anamepatia kwangu.
Nyimbo kidogo, hela nyingi.
Akitaka kutoa nyimbo tu lazima aje kwangu.
Mimi naona tatizo langu limeisha.
Juzi juzi hapa huyu Mbosso sikatoa nyimbo albamu sijui rubamu, kaja kwangu.
Album.
Machawa wote kina Baba Levo wote wanakuja kwangu. Chawa mkuu Tanzania hapa anajiita DC Mwijaku,
Huyo huyo.
uchawa wake wote na akirumbura tu watu wote wanamsikiliza. Tiba anaipatia kwangu. Mimi ni fundi, yani mimi ni fundi ndinengwa ndinene chambile mineni kwai mwanyama ndilo mimi.
Mimi
Mimi ni mbaya.
wewe mbabe.
Sasa nataka nikuambie hivi, wewe uko tayari kwa utajiri?
Yaani ndo kilichonileta hapa. Mimi nataka hela, nataka nipate utajiri, nipe hao masharti.
Masharti uko tayari?
Nipe kabisa. Wewe niambie tu hao masharti.
Uko tayari?
Tayari.
Uko tayari kupokea masharti, si ndio?
Nipo tayari, wewe niambie.
Kabisa. Haya, kande kangani tule nyungu tuvine miago majani kuda ukikoma dimo na zaiza kaza isia homo itatenda meno tendeze mbwa. Baba, ili ufanikiwe katika maisha yako unatakiwa uolewe.
Unasemaje?
Hujasikia ama dharau?
Nimekusikia ila kukuelewa ndo sijakuelewa.
Hujaelewa nini hapa?
Yaani mimi niolewe na mwanaume mwenzangu? Niolewe au?
Nimekwambia, sijakwambia uolewe na mwanamume mwenzako. Mimi nimekwambia unatakiwa uolewe ili mashida yako ziishe.
Mganga, hiyo ni kuzalilishana sasa. Hiyo sasa hiyo unataka kunizalilisha.
Sasa mimi nakudhalilisha vipi?
Sasa sharti gani hilo? Hamna masharti. Mbona mwenzangu ule umempa masharti sio anakufa kila mwaka hapo, funza wale ndo hela. Sasa mimi mbona unanipa la kuolewa kitu gani?
Aya, kumbe wewe unalalia bahati ya mwenzako. Bahati ya mwenzio usilalie mulango wasi. Umeshaelewa vizuri? Wewe una shida, yaani wewe una nuksi toka ulivyozaliwa. Kabla hujazaliwa wewe una nuksi. Familia yako
Wewe ndo yule mganga niliambiwa au mwingine?
ndio mimi hapa, Bwana mwenye mkuu, fundi Ndinengwa, ndio mimi. Wewe una matatizo na matatizo yako hayawezi kuisha mpaka uolewe. Sasa wewe vipi, uko tayari uolewe?
Mganga sikiliza, haya matatizo yangu naona nayamudu. Kama ni masuala yenyewe kuolewa, mimi basi mimi siwezi
Ngoja kwanza, kwani tatizo lako nini?
kuolewa.
Sasa wewe hutaki kuolewa wewe, kwa nini hutaki kuolewa? Ngoja kwanza, una haraka.
Mganga bwana, sikia, mimi kuolewa sitaki.
Kwa nini?
Matatizo nayaweza.
Subiri kwanza, ngoja tulia kwanza, hebu tulia, kaa chini.
Bwana we.
Mganga, matatizo haya mimi haya mbona namudu tu na yamudu haya.
Kwa hiyo uko tayari kuwa na ziki mpaka una
Mbona mimi mpaka umri huu sijafa na maisha naendelea.
Sasa kilichokuleta hapa ni nini kama sio tamaa?
Sasa kwa nini mbona unanishika kama hivi?
Tunataka uolewe.
Sasa hizi
Mambo dada, mimi nakusalimia. Samahani lakini sijui unaitwa nani? Mimi naitwa Musa. Samahani lakini mimi nakusalimia. Kwa bwana ndugu yangu ndio hivyo. Mambo yanaenda lakini kama hayaendi. Biashara zimekuwa ngumu kweli kweli sasa hivi.
Unajua wewe kuna kitu kimoja unashindwa kukielewa. Kwa nini usioe rafiki yangu?
Unajua wewe unafahamu mimi nilikuwa na Mwajuma.
Binti ambaye nilikuwa nampenda kweli kweli, lakini mwisho wa siku nilimfumania Mwajuma kwa macho yangu mawili, nimemshuhudia hivi. Mimi swala la mapenzi kwa sasa hivi ndugu yangu bado.
Unajua rafiki yangu, kweli mahusiano yana changamoto, lakini sio kama ukipata ajali basi inakuwa mwisho wa kupanda vyombo vya moto kama magari na mapikipiki. Hapana, una uwezo wa kuendelea kuvipanda. Nikiwa namaanisha sio vibaya kutafuta mtu mwingine ambaye anaweza akawa sahihi katika maisha yako, kwa sababu kwenye mafanikio ya mwanaume nyuma yake lazima mwanamke yupo, na kwenye mafanikio ya mwanamke lazima nyuma yake mwanaume yupo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakushauri tu, yache yaliyopita, tafuta mtu mwingine ambaye unaweza ukaishi naye kwa sasa.
Sio wewe ndugu yangu, hata bibi yangu siku hizi ndo mkwembo wake huo, anahitaji mimi nioe. Unajua sasa hivi hakuna mwanamke mkweli ndugu yangu. Mimi naogopa kuumiza moyo wangu. Nilijitoa moyo wangu wote niliuwekeza kwa Mwajuma, lakini mwisho wa siku nikaambulia maumivu. Mimi nafikiri swala la mapenzi ni kumwachia Ngoso rafiki yangu.
Ni sawa unachokisema, lakini mimi ni ushauri tu nilikuwa najaribu kutoa. Kwa hiyo kama utaupokea ni sawa, ila yote kwa yote rafiki yangu, mimi nakushauri hivyo. Sasa mimi ngoja nikaangalie mpira, maana nikiangalia muda sasa hivi muda wa mechi kabisa.
Poa, mimi ngoja nimalize kazi zangu hapa. Sasa nikaja mimi mwenyewe kwa baadaye.
Unajua bana, nimekuita hapa kuongea tena na wewe swala la kuoa. Unajua imekuwa kilio kwa bibi yetu. Imekuwa kilio na mimi nimekuwa mtu wa kumtuliza bibi yetu. Mwambie tulia, bibi tulia. Labda yeye mwenyewe muda hujafika. Sasa mimi tuongee kama wanaume. Halikadhalika ukoo unaendelezwa na watoto wa kiume. Na wanaume wenyewe ndio sisi tuko wawili tu mdogo wangu. Tumetoka mbali, tumezaliwa tu wawili, tumecheza pamoja, lakini sasa imefika hatua tumekuwa wanaume, watu wazima. Kama ambavyo unaona mimi na familia sasa hivi. Bwana, na watoto naona hapa, lakini wewe mwenzangu kutoka umetoka, kuna wakati hata hujui unalala wapi, unajihusisha na nini, lakini utakapokuwa umeoa hatuja kuona, tamuuliza shemeji kwamba huyu bwana uko wapi. Lakini ndugu yangu, imekuwa swala ambalo ni sugu.
Mimi kwa upande wangu hili swala halina shida, na nikutoe shaka. Mimi swala kuoa hili sio tatizo, lakini unajua kila kitu kina muda na wakati.
Sasa.
Mimi nafikiri muda wake bado. Ukizingatia unaelewa kabisa kaka, mimi nilikuwa na mahusiano na Mwajuma ile wa bondeni kule, lakini nimemfumania.
Huyu huyu Mwajuma nilikwambiaga sio mke. Sasa umfumania nani yule mchoma mkaa mpaka anatembea yule mchoma mkaa akasema, "Hey, wewe umpendi, unanichonganisha." Bado umejionea mwenyewe. Na ndio maana hata mimi juzi bibi alikata ananiambia kwamba mwache yeye achague. Tukisema tumchagulie sisi atatuletea nani? Lakini wewe tafuta viko vingi. Tumisongane sijui magodani wapi. Tafuta mwanamke huko ili uheshimike, uheshimiwe na watu kuliko kuitwa muhuni. Unakuwa muhuni kama hujaoa. Sasa hebu na mimi kikao hiki nimekuita, maana jana tena nimetoka kuongea na bibi. Mdogo wako mimi nitaongea naye. Ndio nimekuita hapa. Sasa nataka wewe uniahidi. Tena mimi jana nimwambia bibi tumpe wiki mbili hata mwezi ili yeye atuletee mtu ambaye atakuwa amemchagua yeye. Sasa mimi naomba niahidi. Nikamjibu nini bibi?
Mimi nafikiri kila kitu kina muda na wakati. Mimi naweza nikasema kwa upande wangu muda bado. Muda ukifika mimi nitaoa.
Sasa.
Kaka, mambo mazuri. Unajua siku ile ulinisema sana bali. Uliongea vitu vingi sana. Lakini lile jambo sasa limetimia. Mimi nimeshapata mchumba.
Binti mzuri kama manga hivi, Mwarabu si Mwarabu. Iko vizuri kaka. Ndugu yangu, sasa pale mimi naenda kuoa.
Na hicho ndio kitu ambacho mimi nilikuwa najaribu kukushauri kwamba ifikie hatua sasa, hata kama ukiona kuna changamoto usiache kufanya jambo lingine, kwa sababu changamoto ziko kwa ajili ya kufanyaje, kutufunza sisi. Tunapokosea ndio tunakuwa tunafanyaje, tunajifunza. Ndugu yangu.
Mimi niseme kitu kimoja kaka, kila kitu kina muda na wakati. Nafikiri muda ulikuwa hujafika, wewe mwenyewe ulikuwa unajua. Dhamira yangu ilikuwa kumuoa Mwajuma, lakini si unaona aliyofanya. Hata ungekuwa wewe kaka, usingemuoa ndugu yangu.
Ni kweli, na ndio maana ile siku hiyo nikakwambia kabisa kwamba maisha yanahitaji muda mwingine kubadilika, na tunatokea makosa au yanatokea makosa kwenye maisha kwa sababu tu tupate kujifunza. Lakini si unaona sasa umepata mtu wa kufanana naye. Kwa hiyo hapo maamuzi wewe mwenyewe kichwani kwako umchukue au ufanyaje.
Nimejaribu kuzungumza naye, anaonekana ni mstaarabu. Unajua hata mtu siku ya kwanza unapokutana naye mkizungumza naye unaona kabisa huyu ana kitu gani. Yeye amenielewa na mimi pia nimemuelewa, lakini hakuna kitu ambacho akihitaji hatua. Hivi vitu bwana vinaenda kwa ngazi kwa ngazi.
Ni kweli bwana Mangala. Kwa hiyo sasa wewe upo kwenye ngazi gani sasa hivi?
Unajua nini ndugu yangu, ngazi ambayo mimi sasa hivi nahitaji nifanye, kumchunguza kwanza yule binti. Unaweza kumuona mtu kwa nje hivi, lakini kumbe ndani yake na vitu vyake vingine. Mimi nahitaji walau sasa hivi nipate mtu ambaye anajua hata dini, tuhimizane kwenda kuswali ndugu yangu.
Ni kweli. Sasa mimi niseme tu hilo unalotoka kulifanya ni jambo zuri sana na ni hatua nzuri ambayo umeamua kuichukua, lakini pia usichelewe. Ngoja ngoja inaumiza matumbo ndugu yangu.
Mimi nafikiri hizi taarifa kama nitampa bibi,
Ndio.
atafurahi hatari.
Pole na kazi.
Wewe umefikaje hapa?
Sasa mimi kufika hapo wewe kuna nimekuja kwa mpenzi wangu.
Mimi hapa nilikuwa mwenyewe nafanya kazi. Sasa wewe umekujaje hapa?
Mangala bwana. Sasa mimi kufika kwangu hapa unahusika na nini? Eh? Au kuna shida gani mimi kuja hapa sasa hivi?
Mimi nilikuwa mwenyewe nafanya kazi. Ghafla na kuona wewe umefika. Hata ungekuwa wewe.
Usiniogope.
Wewe si ndio uliahidi kwamba utakuwa na mimi kwa muda wowote na kwa wakati wowote na kwa hali yoyote ile, eh? Si wewe mwenyewe ndio uliahidi hivyo? Sasa kwa nini unaniogopa? Lakini wewe una haja ya kunikimbia. Mimi sasa hivi ni wa kwako, na wewe mwenyewe uliahidi kwa mdomo wako kwamba utaniweza kwa lolote lile. Nilikuuliza mara mbili na ukaahidi hivyo. Sasa shida ni nini?
Sasa wewe ni nani labda nikuulize? Mbona unanichanganya? Yaani mimi nilikuwa peke yangu hapa nashangaa ghafla wewe umefika. Wewe umekuja kuja vipi hapa?
Kwani kuna shida mimi kuja kukusaidia kazi au kuja kwa mpenzi wangu? Kwa hiyo zile ahadi ulizoahidi kwangu ni za uongo. Si ulisema utakubali nilivyo? Kwa nini unaniogopa? Njoo bwana.
Karibuni bana wageni. Hata hivyo ilikuwa nataka kutoka. Mpaka ulisema tu nataka nije nyumbani na shida na nini, si mgeni. Sasa karibu sana bana.
Mimi nimemleta. Kitu kwa tunaongea sana kuhusu swala la mimi kutaka kuoa. Unajua kila kitu kina muda na wakati. Mimi nafikiri muda ulikuwa hujafika. Kwa hiyo nimekuletea leo. Huyu ndo mke wetu, mpenzi wangu. Tunataka twende tukamchukue jumla sasa.
Ni kwa maana ya shemeji.
Yeah.
Sawa sawa. Karibu sana shemeji yangu.
Asante.
Karibu, jisikie nyumbani. Hapa ndo nyumbani kwetu.
Mpenzi, huyu ni kaka yangu. Kwa hiyo nimekuleta hapa ili naye apate kukufahamu. Nafikiri masuala ya barua, kila kitu, huyu ndio mhusika mkuu.
Hili swala ambalo bibi alikuwa akisumbua sana. Unajua kama marehemu mama yetu angekuwepo hai leo angepiga kigelegele kama alivyonipigaga mimi. Lakini sasa kwa sababu mama katangulia mbele za haki, sawa, sisi tutamwakilisha. Unajua huyu mdogo wangu alikuwa anahangaika sana, mara yeye upo wapi, mtaa ngapi, mara upo na nani. Sio hivyo ambavyo tulielewa sisi mimi na marehemu wazazi wetu. Sasa hii ndio njia sahihi. Madam mwenyewe umemchagua. Mimi naambia, si tu mtoto ambia tusimchagulie ataleta lawama huyu. Kama mwenyewe umeshachagua mwenyewe, mimi sina kipingamizi. Na shemeji, karibu sana nyumbani, jisikie uko nyumbani.
Unajua kaka, ulikuwa ufahamu kitu kimoja. Wanawake ni wengi sana, lakini yupi mwanamke wa kweli? Na ndio maana ilinichukua muda mwingi sana kumpata mtu ambaye yuko sahihi.
Unajua hili jambo bwana. Hili jambo ni la kwako. Nikamwambia bibi, mwache achague yeye. Sasa tukimchagulia sisi atasema yeye yule ulinipa mimi yule, akienda nyuma kama arudi mbele, si nini. Lakini leo umemchagua wewe, sisi hatuna kipingamizi. Madam mpo na mimi. Shemeji, bwana. Karibu sana shemeji, lakini mwenzio katoka bwana. Unajua wakaenda shamba na mimi nilikuwa naelekea. Lakini karibu sana. Jisikie huko nyumbani. Karibu sana shemeji yangu.
Sio kashangaa kwa sababu mbona huyu mweusi sana? Ah, huyu kalisi kwa babake.
Unajua na sura ya baba, ndio baba alikuwa yupo kama mimi.
Shangaa mbona mweusi sana.
Yaani kama ungekuwepo ungemuona, lakini sasa ndio hivyo. Unajua bwana dunia hii. Lakini
Sawa basi bwana, hebu fanya maarifa tena huko. Kimbiza kimbiza kuku, mambo ya mazuri.
Sasa wewe ndio uende mdogo wangu, acha mimi niongee na mgeni wangu.
Kwa mimi nikuache na mke wangu? Ah, wewe.
Sasa unaona mdogo wangu alivyo?
Ah, wewe.
Akija nyumbani anajiachia tu.
Mimi nafikiri kila siku tunaongea hili swala. Kwa hiyo leo naomba uniambie kama inawezekana au vipi. Nimeshakwambia tunahitaji tupeleke barua. Ni jambo dogo wewe kutuelekeza kwenu.
Mimi sio kwamba nakataa au napinga hilo swala, ila ninachokisema mimi kwamba bado ni mapema sana. At least ingefika hata miezi mitatu minne, ningewaelekeza nyumbani na mngepeleka barua, lakini kwa sasa hapana.
Mimi sijajua ugumu uko wapi, kwa sababu ilikuwa ni swala la kutuelekeza tu.
Tunamtuma mshenga na kuja kuleta barua. Lakini wewe unalitia uzito ile jambo.
Lakini Mangala, mbona ni haraka? Hatujachunguzana wala nini, tumekutana tu juu juu. Eh? Hofu yangu hatujajuana vizuri, lakini muda ukifika, mbona mtapeleka tu barua, hamna shida.
Kwa hiyo niamini sio? Unahisi mimi nina tatizo? Samahani, lakini naomba uniambie jambo moja. Unahitaji kuolewa au uhitaji?
Hakuna mtu anayekataa ndoa au anayepinga juu ya hilo, lakini ni mapema sana. Muda ukifika mimi nitawaelekeza nyumbani. Kwani kuna shida gani?
Wewe ndo unalitia ugumu ile jambo. Lilikuwa ni jambo dogo sana ili swala. Kwani shida iko wapi? Si unatuelekeza tu. Sisi tunatokea katika ukoo fulani. Ili mradi hata barua inajulikana inaenda wapi. Sawa, lakini mimi siwezi kusema sana kwa sababu siwezi kujua moyo wako wewe ukoje. Kaka. Ndugu yangu, sijui nianzie wapi kukuelezea. Unajua kuna vitu ambavyo unaweza usiviamini lakini ndio ukweli huo. Ndugu yangu mimi bwana, hii haiwezekani hili swala.
Haiwezekani nini sasa? Ni haiwezekani swala.
Ulishawahi kumwamini mtu? Unajua mimi nimemwamini mtu, lakini kumbe yule mtu ambaye mimi namwamini, hapa kuna tatizo.
Sawa, yani mbona sikuelewi kama unazunguka, yani kuna kitu unataka kusema lakini yani kuna kama unakata kona kona hivi, kuna tatizo gani kwani?
Kaka. Yani kwa macho yangu hivi, macho yangu mawili, yani nimemshuhudia live. Oya. Sio poa ndugu yangu. Kwa macho yangu mawili, yani nimeshuhudia hivi kabisa hivi.
Umeshuhudia nini sasa?
Mangala, hicho nachotaka kusema, naomba kufunga mdomo wako, na ukijaribu kuzungumza au kumwambia huyo mtu ambaye umekaa naye, hutoamini kitakachotokea. Na ole wako, ole wako.
Manyuka, mimi naenda nyumbani bwana, tutaonana baadaye ndugu yangu. Baadaye mimi nitakuja kaka. Nitakuja kuongea baadaye ndugu yangu.
Kwa hiyo wewe umeamua kuvujisha siri zangu eh? Kilicho kufanya utoke hapo ukamwambia rafiki yako kuhusu mimi ni kitu gani? Eh? Hii ni siri na itabaki kuwa siri baina yangu mimi na wewe. Kilicho kufanya unyanyue mdomo wako na kumwambia kuhusu mimi kitu gani? Unataka nikupoteze? Unataka nikupoteze? Mangala, unataka nikupoteze?
Mimi sidhani kama kuna jambo baya nimeenda kulizungumza. Ni vitu vya kawaida tu.
Hili jambo ni siri baina yangu na wewe. Sihitaji umwambie mtu yoyote yule. Umenikosea sana. Unahitaji nikufanye kitu kibaya?
Hapana.
Unahitaji nikufanye kitu kibaya?
Hapana, hapana, hapana.
Naomba uniahidi hutonyanyua mdomo wako tena kumwambia mtu mwingine. Nataka utamke kwa mdomo wako.
Sawa.
Sawa nini sasa?
Mimi nimekuelewa sawa.
Na endapo utakiuka, unaniruhusu nikufanye chochote au nikupoteze? Hivi wewe aliyekuambia mimi naachika ni nani? Na umefikiria nini mpaka kuniambia hivyo?
Mimi naomba tuachane. Yaani sito sita kusema hayo maneno. Mimi siwezi kuishi na wewe. Swala la ndoa hilo sahau. Mimi siwezi kukuoa.
Wewe ulinitamkia kwa mdomo wako unanipenda na utanioa. Sasa leo inakuwaje unapata ujasiri wa kusema kwamba tuachane? Tunaanzaje kuachana? Hilo swala la kuachana mimi na wewe futa na halipo.
Sawa, mimi nilikwambia, lakini mimi siwezi kuishi na wewe.
Yaani wewe huwezi kuishi na mimi?
Mimi siwezi kuishi na jini. Mimi siwezi kufunga ndoa na jini. Mimi naomba tuachane.
Uliwezaje kunitamkia kama unanipenda? Uliwezaje kunyanyua mdomo wako kunitamkia kama unanipenda? Sasa nikupe taarifa nyingine. Mimi wewe huwezi kuniacha. Na hivi ninavyozungumza, muda wowote, saa yoyote nitakutoa hapa, tunaondoka nyumbani kwenda kufunga ndoa rasmi. Utake usitake. Hiyo ndo habari iliyopo. Sijui umenielewa vizuri.
Nakusikiliza ndugu yangu, maana umeniita hapa tuongee, sasa sijajua una shida gani.
Unajua kaka, kuna muda kuna vitu unaweza usiviamini, lakini ndio ukweli uko hivyo. Yule shemeji yako sio. Nimekuwa nikiitunza siri, lakini sasa naona mambo yanazidi. Mimi kuna kitu nahitaji unishauri, tujue tunafanyaje ndugu yangu.
Ni sawa, hakuna shida, lakini sasa siwezi kukushauri kitu ambacho nisichokijua, kwa sababu wewe mwenyewe ufunguki kwamba jambo gani ambalo unataka nini nikushauri. Unasema tu sijui sio huyu shemeji yako hivi. Sasa mimi sijui nianzie wapi niishie. Ukizungumza na mimi ndo najua nawezaje kukusaidia rafiki yangu.
Kaka, naomba hii siri nitakayokuambia iwe ya watu wawili tu, mimi na wewe. Endapo hili jambo litavuja, basi utanisababishia mimi matatizo. Yule shemeji yako ni jini. Unajua kuna muda anayayuka hivi hapa tunavyoongea hapa, kuna uwezekano yupo hapa.
Unajua Mangala bwana, kuna muda mwingine kama ukiwa umekosa vitu vya kuzungumza usiwe unazungumza, kwa sababu inawezekana vipi eti mtu ambaye una mahusiano naye, umefahamiana naye, unataka mpaka kumchumbia, leo hii unakuja unasema jini, labda kuna tatizo au umepata mwingine nini?
Ndugu yangu, mimi mwenyewe nilikuwa siamini kama wewe, lakini kadri siku zinavyoenda, muda unavyozidi kusogea, yale mambo nilionekana yaona sasa live. Kuna muda utakuta anatokea vup, kafika. Hata hiyo ndoa ambayo mimi nahitaji kufunga, naenda kufunga ndoa na jini. Kaka, hii siri mimi nimeitunza, lakini sasa naona nashindwa. Ndio maana nimekuja kuomba ushauri nisaidie. Na ndiyo maana hata nikimwambia swala la kuandika, kupeleka barua, mambo yanakuwa mengi, yanakuwa mkali, kwa sababu yeye mwenyewe anajijua. Ndugu yangu, naomba unisaidie. Mimi nimezama katika penzi la jini. Sasa tunafanyaje kaka?
Unajua hilo ni kweli, na mpaka sasa hivi sasa unanifanya nianze kuamini, kwa sababu nilikuwa nakuchukulia kama chizi. Kuna siku unajua, unakumbuka ile siku ulikuwa nyumbani pale, unaondoka katika hali ya kukimbia, huyu rafiki yangu kashaanza kuchanganyikiwa au kuna shida gani? Lakini sasa kama hayo unayosema ni ya ukweli, unajua hivi vitu vipo, wanawake wa design hii wapo tena wengi tu. Na sasa kwa sababu limeshatokea hilo tatizo, mimi nitakukusaidia hapo. Unajua hapa mtaani kidogo mimi ni mzoefu mwenyeji. Kuna jamaa namfahamu. Huyo jamaa ni sheshe, anajihusisha na mambo ya usheshe, alafu pia kingine ni mtu wa kutoa tiba za asili hizi. Haya mambo ya tiba za asili asili. Sasa yule nahisi anaweza akatusaidia kwenye hilo swala, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anahusika sana na hayo mambo. Labda tukienda anaweza akatusaidia.
Mimi nafikiri hilo swala ni swala muhimu sana ndugu yangu.
Kama kuna uwezekano twende sasa hivi.
Hilo halina shida, twende tukajaribu, labda anaweza akatusaidia kuhusu hilo tatizo.
Sawa, twende.
Karibuni sana.
Asante. Bwana mtaalamu, huyu ni rafiki yangu.
Sio mtaalamu, naitwa Sita Sita.
Bwana Sita Sita, huyu ni rafiki yangu, nimemleta, ana matatizo yake.
Sawa sawa.
Sasa yeye mwenyewe atakuelezea zaidi.
Mganga, kuna vitu vinanisumbua. Nimekuwa sasa nashindwa kuvumilia. Mimi nina mpenzi wangu na nahitaji nimuoe kabisa, lakini nimekuwa simuelewi. Unaweza ukakaa hivi ghafla utasikia mtu huyo kafika pa. Vipi mganga? Kwema? Kwa mimi nimekuja hapa tutazamie. Kweli mimi nilikuwa nataka kumuoa, lakini kwa staili hii nimeshaanza kupata hofu.
Leta mkono wako. Leta mkono wa kushoto, mkono wa kushoto, mkono wa kushoto. Mkono wa kushoto. Unaishi na kiumbe cha ajabu sana.
Kiumbe gani?
Mahusiano ambayo umeingia ni mahusiano ya jini, na jini hili lina mtanange mzito huko kwao, na wana vita kubwa na wewe.
Mimi
Yeah. Kwa sababu umekiuka masharti, unamfanya binti yao aingie kwenye mahusiano, una vita kubwa sana. Sasa Maliboro yupo, Maliboro yupo. Cha msingi kuna vitu nitakuagiza uvilete ili nitengeneze dawa. Nikishatengeneza tutajua namna kufanya, kwa sababu hii ni vita. Kwa hiyo kama mtakuwa tayari, mimi nitawaagiza majambo.
mganga, niseme kitu kimoja. Kwa gharama yoyote ile, mimi niko tayari. Mimi siwezi kumuoa jini. Sasa akinichukua akinipeleka baharini itakuwaje?
Pana sema gharama, pana sema gharama yoyote. Gharama huwezi toa gharama hapa. Mimi ndo mganga sita sita. Ukileta tano na kuongezea na sita, hutoweza. Sasa ili jambo lifanyike, nataka samaki mwenye mashauzi, samaki mwenye nyodo, akitongozwa hataki. Kimleta tutafanya jambo. Tuna uwezo wa kutoa gharama zozote. Umeanza ujeuri, lete samaki mwenye mashauzi. Lete samaki, kileta tutaendelea.
Sasa mganga, hilo linawezekanaje? Samaki mwenye mashauzi kweli?
Unajua nikwambie kitu kimoja, samaki mwenye mashauzi anapatikana kwa sababu mmesema nyinyi mnaweza gharama yoyote. Kaanza jeuri, kaanza dharau, ndio maana unakumbana na majini manjiani. Pumbavu sana huyo. Sasa sikiliza, nimekusamehe, nimekusamehe. Nataka nyongo ya mamba. Nyongo ya mamba tutaichanganya na baadhi ya mambo ili mambo yaende mzaini kabisa.
Sawa, sisi ngoja tukalishughulikie hili jambo.
Sawa,
Mimi nafikiri itawezekana tu.
hakikisha usichelewe, kwa sababu wazee wake washa mahindi.
Sawa mganga, kikubwa tunaomba tusaidie.
Sawa. Na huyu mpenzi wako kakwambia jina lake anaitwa nani?
Maimuna.
Hii vita ulioingilia wala haikuhusu. Na kama utasubutu kuingilia hii vita au kuiendeleza, Kufanya kitu kingine kabisa. Hawa watu ambao wamekuja kwako, mimi sihitaji uwasaidie. Umenielewa vizuri.
Hivi ushawahi kuona mimi nashindwa kazi? Mimi ndo mganga sita sita. Nimeshushwa nije kusaidia watu. Kwa hiyo umeingia kwenye mtungi wa vibwengo. Na labda nikwambie tu, mimi ndo mganga sita sita. Na kupiga tano na kupiga nne, nikipiga ya sita, ya saba utaitafuta. Mimi ndo mganga sita sita. Sijawahi kushindwa na kwenye kazi zangu siwezi kusita. Hapa umebugi step mama. Kama we shetani, kawafate wa shetani wenzio. Mimi nimeshindikana. Kuna majini tofauti tofauti. Mimi nina jini Marlboro, jini sigara. Muda wote likipanda nataka kuvuta tu. Sasa leta ujinga nikuvute kama moshi wa sigara. Pumbavu. Unakuja kuleta matatizo kwa mganga sita sita. Wewe nani bwana? Wewe kama nani? Tumeumbwa sisi binadamu tuwamiliki majini, tuwapelekeshe. Ndio maana matajiri wanakwambia pesa nazo ni jini, ukizimiliki unaweza ukazituma unavyotaka. Mimi unipoteze? Unipoteze mimi? Mimi nishapoteza muda mrefu kwa sababu nilikuwa mtu wa kawaida, sasa hivi nimepotea, nimekuwa mganga. Uganga wangu unasaidia watu. Mimi sita sita. Umebugi step man. Huo shetani wako, huo ujini wako watafutwa kuwapelekea. Sita sita. Pumbavu. Eti unakaidi? Mimi ninakaidi? Mimi nina kabduli kadogo dogo. Mtoto mdogo kabisa unakuwa pumbavu kabisa. Unakuwa kama wale wanaotengeneza viwanda vya sigara kina mali nini, Marlboro. Pumbavu kabisa.
Ndugu yangu, kwa hiyo tunafanyaje kaka? Mimi nahisi kama vile sasa naanza kudata ndugu yangu. Unajua hili ni tatizo eh? Sasa hiyo nyongo ya mamba sisi tunaipata wapi?
Unajua rafiki yangu, mimi nawaza, yani hawa watu wa tiba za asili anaweza akakuagiza kitu, anajua kabisa upatikanaji wake ni mgumu, lakini anakuagiza. Na kuhusiana na nyongo ya mamba, labda tupige simu Morogoro, kwa sababu kule kidogo kuna mito. Kule kuna mito, mamba kule anaishi sehemu za mito. Lakini kwa Dar es Salaam hii maji ya chumvi, mamba hapa hakai.
Na ndio maana tuko hapa tunashauriana, tunafanyaje? Kwa sababu mimi nahisi kabisa naelekea kufeli. Ili upate nyongo ya mamba, si lazima muue mamba.
Ni kweli?
Tunafanyaje sasa ndugu yangu? Unajua huyo mtu amekuwa mimi akinitokea siku hizi kila siku. Hivi unajua nimeshazama katika penzi la jini. Mimi haiwezi kutokea kumuoa jini ndugu yangu. Kwa nini tusiende kumshawishi kwa kumpa pesa nyingi yule mganga? Inawezekana yeye akatusaidia katika hili.
Ni kweli. Kwa sababu yeye kama ametuagiza, hata upatikanaji wake anaufahamu. Na itakuwa rahisi zaidi kumpelekea yeye, kwa sababu atapata kwa urahisi na atatufanyia tiba yetu kwa urahisi. Hilo wazo ndugu yangu ni wazo zuri kabisa. Twende tukamwambie kama anaweza kutusaidia.
Basi sawa, mimi ngoja niende hivi, baadaye nitakupitia.
Basi sawa, hakuna neno.
Hivi unavyohisi mimi unaweza ukanikimbia ovyo ovyo? Au unavyoangalia tu kirahisi rahisi mimi nakimbilika? Kilichokufanya uende kwa mganga ni nini? Yaani wewe huwezi kufanya kitu mimi nisijue. Unataka kuniua? Unataka kunidhibiti mimi? Unataka kunidhibiti? Nisikilize. Hakuna kitu ambacho unaweza kufanya bila mimi kujua. Yaani wewe unawaza kufanya jambo, mimi tayari zamani nimeshajua. Hicho unachokifanya sihitaji kijirudie tena, usinisababishe nikakufanya kitu kibaya. Kwa nini unalazimisha nikufanye kitu kibaya? Kwa nini unaniforce? Unataka nini? Unataka nini?
Mimi nimeenda kule kwa ajili ya mambo yangu mengine. Mimi sijaenda kwa ajili ya habari zako. Wewe unataka kunionea sasa.
Mangala, nisikilize. Mimi nina uwezo wa kutambua kila jambo. Chochote unachokifanya au unachotaka kukifanya mimi nakijua. Sasa hicho unachotaka kukifanya kitakukosa. Alafu mimi sio wa hivyo. Wewe unaniangalia mimi ujue? Nakuuliza wewe, unanijaribu? Mangala, nitakuua. Nitakuua.
Usifanye hivyo.
Ila mimi kule nilienda kwa ajili ya mambo yangu mengine, mimi sikuenda kwa ajili yako.
Usinifiche. Alafu mimi nina uwezo wa kutambua jambo. Nina uwezo wa kumjua huyu saizi anawaza nini, anataka kufanya nini. Usibishane na mimi.
Sawa.
Iwe mwanzo na mwisho.
Sawa.
Huyu mtoto mdogo sana anisumbui mimi kichwa, kwa sababu hata matajiri wanakwambia pesa nazo ni jini. Ndio maana mtu anaweza kuzimiliki na anaziendesha. Sasa huyu ni jini. Nitaimba nyimbo ya kumuita, na hii nyimbo nitakavyoimba, kuna jini linaitwa Maliboro. Ili jini linapenda sana kuvuta sigara. Sasa nikiimba mali mtaitikia bolo, sawa? Yaani Maliboro, sawa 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 sawa. Haya, mali twende, mali twende, mali mali tena, wewe mali mali tena, wewe mali wewe mali wewe mali, twende mali wewe mali, twende mali mali bolo, twende mali wewe tena mali mali wewe mali. Sawa. Hiyo nyimbo inamvuta mpaka sasa hivi uko njiani anakuja tena mbio mbio kwa heshima. Haya, nitapumua mara tatu. Nitapumua mara ya kwanza, sawa, ya pili, ya tatu, mtasema kwa pamoja Maliboro, sawa? Haya, napumua sasa. Sipumui kwa pua, natumia kwa njia zingine, milango ya fahamu mengine ya kukalia, sawa sawa. Haya, usizibe pua we. Hiyo sasa. Umeelewa? Hiyo harufu inamfanya aje hapa, kwa sababu majini yanapenda harufu. Umenielewa sijui? Haya, ndo namvuta tena hivyo. Twende mali, wewe mali, mali bolo, twende mali tena. Mali, mali, wewe mali tena mali. Hey, umekuja eh? Yaani hapa ndo mwisho. Huu ndo mwisho wako. Twende tena mali, twende mali, mali, twende mali, wewe mali, mali, mali bolo, mali. Wewe mtoto mdogo sana. Ndio maana nilikwambia hapa utakuja tu. Na huu ndo mwisho wako. Yaani wewe utakuwa mlinzi kwenye kilinge changu. Yaani umebugi step. Ninachokwambia umebugi. Umenielewa sijui? Sasa ngoja. Twende mali. Mali. Tena mali. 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 Mali bolo. Mali. Mali. Sasa wewe leo unaoza. Hivyo ulivyooza utakuwa mlinzi kwenye kilinge changu. Kila anayekuja wewe utakuwa mlinzi. Watu wakuogope, waone kweli kilinge cha mtaalamu sita sita. Twende mali. Wewe mali. Tena mali. Mali.